Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapendwa watazamaji, kwa mara nyingine tena tumekutana hapa kuweza kupeana faida mbalimbali katika upande wa mambo yetu ya kitiba pamoja na dua. Na leo insha Allah taala nataka nielezee Jawshanul Kabiri ya asili, Jawshanul Kabiri ile asli kabisa iliyoteremka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna dua inaitwa Jawshanul Kabiri, na hii ni dua ambayo katika jamii yetu ni maarufu sana. Kuna kitabu kinaitwa Hirzu Jawshan na kuna kitabu kinaitwa Jawshanul Kabiri. Kuna hivi vitabu ambavyo vimeenea sana katika mazingira yetu, hiyo Hirzu Jawshan na hiyo Jawshanul Kabiri. Na Jawshanul Kabiri ambayo imeenea sana katika mazingira yetu ni ile ambayo ameiongeza kidogo baadhi ya viitikio na hazi zake khawasi kubwa kubwa, ambaye ni shekhe wetu Sheikh Muhammad ibn Nasr Al-Qadiria, Mwenyezi Mungu alinawirishe kaburi lake. Hiyo ni Jawshan ambayo imeenea sana katika mazingira yetu na ndio ambayo inasomwa. Lakini kuna Jawshan ambayo ni Hirzi Jawshan, Hirzi Jawshan. Lakini leo nataka niwaletee Jawshanul Kabiri ile ya asili, ambayo hii haikufanyiwa jambo lolote la kuongezwa au kupunguzwa, moja kwa moja imetoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni Jawshanu ambayo imeelezwa khawasi zake ni kubwa na mambo yake ni mazito. Kukitumia kitu ambacho kimekuja moja kwa moja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kina siri yake kubwa sana na kina faida kubwa sana na kina maana kubwa sana. Hii Jawshanul Kabiri ambayo nataka nizungumze hapa ni Jawshanul Kabiri ambayo ile iliteremka, yani ile ya asli kabisa. Kama huna kitabu hicho, basi vizuri kwa nitafuta uweze kukipata hiki kitabu. Mtume kwa umuhimu wa kusoma dua hii akasisitiza ikiwezekana mtu aisome ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, au aisome ndani ya siku ya Lailatul Qadri, au aisome katika uhai wake angalau hata mara moja. Yani kwa umuhimu wa hii dua, basi hata mara moja katika maisha yako uwe umeshaisoma dua hii. Ni dua ambayo ina umuhimu sana. Dua hii katika baadhi ya khawasi ikiandikwa hii dua hii, basi mtu akainywa yote, basi hakuna maradhi ambayo yatabaki katika mwili wake. Moja katika siri yake. Sasa leo nalenga kueleza kitu kimoja ambacho muhimu sana watu wengi wafahamu katika hizi dua za Jawshanul Kabiri. Hii dua ya Jawshanul Kabiri kwanza ina beti 100. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho ina beti 100. Zote ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mimi nataka nizungumze katika watu wengi ambacho watu wengi wafahamu katika dua ya Jawshanul Kabiri kwamba kila kipengele kinatibu kitu fulani. Na ndio maana hapa nimeandaa kitabu na nimeandaa mwongozo kwa wale ambao wanataka kuitumia hii dua Jawshanul Kabiri kwa kila tatizo. Kwa zile beti zake, yani kila beti pale Allahumma inni as'aluka bismika ya Rahmanu ya Rahimu, ile ina kazi maalumu. Sasa watu wanaisoma yote mwanzo mpaka mwisho, lakini ukizingatia kipengele kimoja au kingine unaweza ukatibu jambo moja au lingine kwa wakati mmoja. Yani kwa mfano, umeona ile beti ya kwanza pale ambayo tunaisoma katika mfumo ufuatao. Hii beti ya kwanza hii, nisome hii beti alafu niambie kazi yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma inni as'aluka biismika ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Karim ya Muqim ya Azim ya Qadim ya Alim ya Halim ya Hakim subhanaka la ilaha illa anta al-ghawth al-ghawth khalisna minan nar ya Rabbi. Sasa hii beti ya kwanza ambayo inaishia hapo ya Hakim. Hii beti ukiwa na jambo lolote gumu, kazi yoyote ngumu, ukitumia hii beti ukaisoma mara 10 kwa jambo lolote lile baada ya swala yako, basi jambo hilo litakuwa jepesi. Jambo lolote ambalo limekuwa ni gumu sana. Sasa umeona kwamba unaweza ukatumia hiyo beti peke yake ukawa unaitumia ukaikariri kama dua. Kuna wale wengine ambao hawawezi Kiswahili, inshallah nimeandika pia kwa Kiswahili hii dua kwa Kiswahili, yani yale maandishi ya Kiarabu yapo katika mfumo wa Kiswahili, unaweza ukasoma na ukaifanyia kazi. Kwa mfano, unataka cheo na haiba kazini, cheo haiba, cheo na haiba, soma beti namba 5. Beti namba 5, beti namba 5, Allahumma inni as'aluka biismika ya Hannanu ya Mannanu ya Dayyanu ya Burhanu ya Sultanu ya Ridwanu ya Ghufranu ya Subhanu ya Musta'anu ya Dhal Manni wal Bayan, ya Dhal Manni wal Bayan. Ukifanya hivyo utaona khawasi, utaona faida kubwa sana ya kutumia dua hii, kwamba kila beti ina faida yake. Wale ambao watakuwa wanahitaji dua hii inshallah unaweza kunipigia katika namba yangu ya simu 0688 35 81 73 au 0658 31 79 74 kwenye namba yangu ya WhatsApp. Zote hizi zinapatikana WhatsApp. Unaweza kunitafuta inshallah nikuelekeze, au pia unaweza kununua hichi kitabu, kitakusaidia sana cha khawasi za kila beti ili uweze kuitumia kihakika zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.